Ambao tulikuwa tunamkaribisha mwenye alikuwa katikati. So pastor, karibu ongea na watoto wa Mungu.
Asante sana ofisi ya wazee wa kanisa, Elder Patrick na wazee wengine ambao wako hapa mbele. Watu wa Mungu, sabato ya siku ya leo ninawasalimu katika salamu za upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mbinguni ambaye amekuwa mwaminifu kwetu tangu sabato iliyopita na ametuongoza vyema hadi katika sabato ya leo. Jina lake litukuzwe. Asanteni sana nyinyi nyote mliopata nafasi kuja ili ya kwamba tuweze kumwabudu Mungu katika kweli na roho. Tunaona watu wa Mungu wamekuja vizuri, hata kama kuna ndugu zetu wachache ambao hawako, tunawaombea mema na heri ya mibaraka mahali walipo. Mungu pia endelee kuwaonekania na kuwapa msukumo wa kumpenda na kumwabudu sawa sawa na neno lake. Tunashukuru wanakwaya kwa sababu ya wimbo mzuri. Leo wameimba kwa furaha zaidi sana sana hapo kwa atufike. Kuna vile walikuwa wanasema atufike, wanafikana vizuri sana, wamefikana vizuri sana. Na kiongozi wa kwaya Mama Janet, hiyo kwaya tunaiombea mema, na huyo kiongozi ndiye kiongozi sasa wa district wa muziki na uimbaji, anatoka hapa, na kwa hivyo hataweza kuongoza kwaya zingine kama hii kwaya haiko sawa. Kwa hivyo hii kwaya lazima ifike standard sasa ya kwaya ya kiongozi, ili kiongozi atakapokuwa anasema kwaya yangu njooni, nayo inatokea. Na nashukuru kwa maana hata nimeona uniform, hata kama hiyo uniform tunajua ni kuanzia. Nataka kuona uniform kadhaa. Iko mbili ama moja?
Tuko nayo mpya.
Iko wapi?
Tutafanyia siku ingine ukuja.
Sijawahi iona.
Iko.
Ni vizuri kuiona. Maana ile nimeona mara mbili ni ile ya red. Na ni nzuri. Ni nzuri sana ya red. Na mlianza na black. Unajua kila mtu hawezi kosa nguo ya black na white. Kwa maana nilikuwa hapa hiyo siku. Mungu akawasaidia mkapiga hatua mkaenda red. Sasa tunataka kuona mshono mmoja, uniform mpya. Ikwaya ni ya kiongozi wa district. Na kwa hivyo tarehe 4 mwezi wa 4, wakati kwaya zote zitakuwa zimekusanyika siku ya muziki na uimbaji, na wageni ambao watakuwa wametembea kuabudu pamoja nasi, hii kwaya tunataka kuiona. Bwana asifiwe. Hii imekuwa wiki ya visitation na tumeweza kutembelea na wazee washiriki wetu wachache, na tuko na mpango wa kumaliza kwa wale ambao wamebaki. Tumetembea hata usiku mpaka karibu saa 3 usiku, mpaka siku ya mwisho nikaambia wazee, sasa sio vizuri kubisha kwa ploti za watu past saa 3, twende nyumbani. Lakini kuna mtu alikuwa amengojea sana saa 3. Sema hata kama ni saa 3 kujeni. Sasa tunakuja tena hivi karibuni ili tuombee washiriki wetu. Na tunashukuru tunapokuja, washiriki wetu wanaalika hata wale ambao si washiriki, tunaomba pamoja na wao, wanatoa mahitaji, na ni jambo zuri. Mzee ameweza kufanya matangazo na tunaomba ya kwamba hayo matangazo tuendelee kuyashikilia Hasa tangazo la mwisho ambalo walitoa, ambalo tutakuwa na special offering ya kipekee ya mwisho. Nataka tufungue ofisi zetu za North East Kenya mwaka huu. Tulitaka tuifungue mwezi wa pili. Tumekuwa hapo I think Thursday. Bado kuna kazi haijaisha huko ndani, na hatutaki wafungue hiyo ofisi kama haijaisha kabisa, alafu huko nje haijamalizwa kidogo. Najua target iko juu, pesa ni nyingi ambazo zinatakikana, lakini mimi nimeomba washiriki wangu wanipee shilingi 300 peke yake. Kwa kwingine wanaweza toa nyingi. Last time tulikuwa tunaomba 2000, tukaomba ngiri. Sasa kulingana na hali ya uchumi, naomba mshiriki atoe shilingi mia ngapi? 300. Omba Mungu atusaidie. Tuko na mwezi wa pili, tuko na mwezi wa tatu wote, miezi mbili, within 2 months. Tafuta shilingi 300, weka hapo. North East Kenya Field. 300 tu peke yake. Mimi nitatoa 10,000 huko. Last time nilitoa 60,000 huko. Na sikaangi huko. Lakini wakati umefika tukamilishe hiyo nyumba, au viongozi watoke chini ya mti waende wakafanya kazi. Ni ombi letu. Na unajua wamefanya heshima kubwa sana union nzima ambayo iko na counties zaidi ya 23. Wamekuwa hapa kwetu Ambassadors Friday. Actually nataka niwafungulie hapa, lakini nikaona sasa watakaa wapi? Walitafuta mahali wakatupea Ambassadors. Ikabidi sasa niwaambie labda watafute mahali pa kukaa karibu na sisi. Kwa maana sisi sasa wazee wote karibu wa field mzima wamekuwa hapa wa kanisa wote, na union nzima imekuwa hapa, na ofisi kuu imekuwa hapa, na kile tungeweza tu kuwapea ni mahali hapo tu ili wawe tu wako Ambassadors. Hata na huko Tharaka napigiwa simu, "Pastor, hiyo Ambassadors iko wapi?" Nasema utapita hivi, upite hapo, utaona signboard ya Seventh Day Adventist Ambassadors. Na kuna walikuja hapa jana wakiwa wanjui tuko hapa kwa shamba. Sasa wakija hapa tunawaambia tuko hapo kanisani. Wanauliza wapi kanisa? Waambia muone kanisa hapo. Unajua ya kuja wanatafuta kanisa hapa, wanaona kama haiko. Lakini iko, ni vile ungeiona jana mchana vizuri. Sasa wakija hapa leo ndio wataona kweli kanisa iko wapi. Iko. Kwa hiyo tumekuwa hapa, tumeenda hapo, karibisha watu hapo, mzee Muremi alikuwa hapo pia. Na ni jambo zuri. Kanisa ya Ambassadors ni kanisa inaheshimika na ofisi yetu.
Amen.
Hata nyinyi mnajua nimewaletea viongozi wote hapa. Nyinyi ni nyinyi kanisa la viongozi. Wakiwa within kanisa la kwanza huwa wanaomba kuja ni wapi? Hata nyinyi mnajua hivyo. Na wanakujanga bila haraka. Naomba tuwe mstari wa mbele. Tafuta shilingi 300. Hata watoto wapee shilingi mia ngapi? Tuweke 300 yetu pamoja. Hiyo siku watu wakiita, tukiwa hapo na wazee, tutaitika Ambassadors, tutoe sadaka, tuseme mahali hakujapakwa rangi, kupakwa rangi, mahali simiti tengenezwe, huko nje kulimwe kidogo, kuwekwa hizo vitu. Waende. Na itakuwa inapendeza zaidi. Otherwise, huu ni mwaka mpya ambao Mungu ametupea. Maono ni mengi, kazi ni nyingi ambazo ziko mbele yetu. Tunajua Mungu wa mbinguni, kwa maana anaishi, atatuongoza kusonga mbele, kama ilivyo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 5. Inasema ya kwamba, na yule ambaye alikuwa ameketi kwenye hicho kiti cha enzi akasema, nayafanya yote kuwa mapya. Naye akaniambia, andika, maneno haya ni ya kweli na ni ya amina. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunapoenda kusikiza neno lako, twaomba utuongoze Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini ya kwamba ninayafanya yote kuwa mapya, nayafanya yote kuwa mapya. Fundisho letu fupi siku ya leo linasema mapya, mapya, mapya. Na mtumishi wa Mungu anaandika, anasema ya kwamba na maneno haya ni ya kweli na amina, na kweli na amina. Najua huu ni mwaka wetu ni mpya, japokuwa umekaakaa. Leo ni tarehe 20 na kitu, tunaenda kumaliza Januari, lakini ni mwaka mpya 2026, the year of our Lord. Tulisalimiana happy new year, happy new year, na hiyo new inanisumbua akili mpaka tuangalie kuhusu mapya ama upya. Kila mtu anapendezwa na kitu kipya, labda nguo mpya, nyumba mpya, wale wanapenda gari mpya. Unaweza pewa na mtu zawadi, saa mpya. Kitu kipya ni kizuri, inapendeza, inainua. It appeals and revives esteem. Inakufanya usikie, ujihisi ya kwamba uko sawa. Kitu kipya wakati mwingine kinakuja na mabadiliko, an aspect of change. It brings an aspect of change. Inakuja na mabadiliko. It is a relief. Inakuja kuleta ile hali ya kupumzishwa, ama unakuta ya kwamba sasa unaweza kupumua, kwa maana kile ambacho umekuwa uking'ang'ana kupata sasa umekipata. It is a relief. Unapokuta ya kwamba uko na hicho kitu mpya, inaashiria kwamba si kurudi, unarudi nyuma. This is a progress. Unasonga mbele, unasonga mbele. Mwanadamu, human beings have a unique capacity to start anew, bringing something entirely unpredictable, interrupting the original flow while offering possibilities of reshaping this world. This comes, however, by building on the past helpful ideas while abandoning the absolute, challenging an improvement. Mwanadamu ako na uwezo wa kukaribisha kitu kipya, na mwanadamu anaweza husika kwa nguvu sana kuhakikisha ya kwamba mambo yanabadilika. Sio lazima mambo yakae vile ambavyo yamekuwa yakikaa siku zote. Wakati mwingine unaweza kuinterrupt ama unaweza kuchokoza mtiririko wa mambo ya kiasili, vile ambavyo mambo yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu. Wewe kama mtu uko na uwezo wa kupokea upya wa hayo mambo, you interrupt, yaani unachokoza yaliyokuwepo. Hakuna mtu imeandikwa kwake ya kwamba lazima aishi katika mambo ya jana, lakini tunaweza badilisha yaliyo ya jana, na kubadilisha yaliyo ya jana ni kusema ya kwamba we are building Ni kujenga, huwa tunajenga katika yaliyo mema ya jana, mambo yale mazuri ya jana tunajenga juu yake siku baada ya siku nyingine, na kwa kujenga katika misingi iliyo mizuri ya jana na kuyaacha, hapo ndipo tunasema ya kwamba abandoning the absolute ni kuacha, tunaacha, ama ni kusahau, tunasahau yale ambayo hayana umaana, yale ambayo hayawezi kutusaidia, yale ambayo hayana faida. Haya mambo yote ya jana ambayo hayana faida kwangu, ambayo hayana faida kwako, we abandon them today. Tunayaacha leo. Then we welcome, tunakaribisha upya, upya wa leo, upya wa leo, tunakaribisha upya wa leo. Every new day, kila siku mpya, has no mistakes. Kila siku mpya, it is new as it is, ni mpya kama vile ambavyo unaisikia. It has no mistakes, haina makosa. Makosa hutokea wapi? When we carry, wakati ambapo tunabeba jana na makosa yake na changamoto zake na mambo yake, tunaibeba tunaipeleka katika hiyo siku mpya. Hapo ndipo hiyo siku inapata kasoro. Lakini every new day is as new as it is, ni mpya kama vile ambavyo ilivyo. Na kwa hivyo tunapoangalia upya ama mambo mapya, tunasema ya kwamba ni kujenga, tutajenga katika yaliyo mema, ni kujenga, tutajenga juu ya yale ambayo yako na faida, ni kujenga, tunajenga katika misingi inayoweza kutusaidia leo, na tuyaache mambo ambayo hayawezi kutusaidia ya jana, ili ya kwamba sasa tutembee katika upya wa maisha, tutembee katika upya wa maisha. Na kwa hivyo kama vile neno la Mungu linasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Kwa hivyo kunaonekana ya kwamba katika haya maisha kuna kitu ambacho tunaita transition. Watu ni kuhama, huwa wanahama. It is a migration. Ni watu ni kuhama, huwa wanahama from one world to another world, kutoka katika ulimwengu wa jana, kutoka ulimwengu uliopita. Watu wanakaribisha sasa a new world, wanaanza kutembea katika upya wa maisha. Na unajua Biblia, in biblical perspective, inawezekana mtu aweze kuingia katika upya wa maisha. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11. Kuna hadithi, kuna hadithi, kuna hadithi. Na hadithi hiyo inasema ya kwamba, na akatoa mfano ya kwamba mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwendea akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu. Naye akawagawia watoto wake. Na baada ya kupokea hiyo mali, huyo kijana akayakusanya pamoja, akayauza na akaenda nchi za mbali, na akatumia tajiri wake katika njia ambayo haifai kwa tamaa na ulafi. Na baada ya kutumia mali yake, kukatokea njaa kali katika nchi hiyo, naye akatamani kuomba msaada, maana mali ilikuwa imeisha.
Na akaenda akakuta mwenyeji wa nchi hiyo. Huo ni mstari wa 15. Na akapewa kazi katika shamba lake la nguruwe. Na akiwa pale, njaa ikazidi, njaa ikazidi, na akatamani kula chakula cha nguruwe. Hakuna mtu hata mmoja alimpa chakula. Wakati ambapo alijirudia akili zake, akasema moyoni mwake, kule nyumbani baba yangu ako na wajakazi wengi ambao wanakula na kunywa na kubakisha, lakini mimi hapa ninaangamia kwa njaa. Nitaondoka niende kwa baba yangu, nimwambie, baba, nimefanya dhambi juu mbinguni na mbele zako, sifai kuwa mtoto wako, nifanye kama mmoja wa wajakazi wako. Na akaamuka na akaenda kwa baba yake. Akiwa kwa mbali, baba yake akamuona. Ule mstari wa 20. Akawa na huruma naye, akamkimbilia, akamkumbatia na akambusu. Naye kijana yule akamwambia baba yake, nimefanya dhambi kwa Mungu juu na mbele zako, sifai kuitwa mtoto wako. Mstari wa 22. Naye baba yake akaamrisha wajakazi wake, leteni nguo iliyo nzuri mvishe, na pete mvishe mkononi, na viatu vizuri katika miguu yake. Na leta ndama mzuri mnono, ua, chinja, ebu tusherehekee, kwa maana mtoto wangu alikuwa amekufa, lakini sasa yu hai. Alikuwa amepotea, lakini amepatikana. Na watu wote wakaanza kusherehekea. Hadithi hiyo nimeieleza tu nikiangalia mafungu hayo, na kuna mambo machache ambayo yanatokea pale. Jambo la kwanza, the youth, huyu kijana alitoka kwa nyumba ya baba yake, aliacha wazazi wake. Namba 2, alienda akakaa huko kwa muda mrefu, wasted his resources, embezzled, akatumia vibaya mali yake katika ukahaba na raha za wakati huo. Chochote ambacho alikuwa anatamani kukifanya alikifanya. He had many friends of vanity. Marafiki walikuwa wengi wa kupoteza ambao hawakuwa na msaada. Lakini pointi ya 5 inasema ya kwamba baadaye kukaja njaa kali, mali ikaisha, mali ikaisha, marafiki wakaisha, na hakuna mtu alibaki karibu na yeye. Then the consequence is that alipatwa na stress, akasumbuka, akaanza kutafuta vibarua, maisha yakabadilika, na akaingia katika shamba la raia wa nchi hiyo, akampa kazi ya kuchunga nguruwe. Biblia inasema ya kwamba wakati njaa ilipozidi hakupata chakula, akatamani kula chakula cha nguruwe. Napenda version ambazo zinasema sikutamani tu, alitamani, lakini alipokosa kwa kumpa chakula, akashare chakula pamoja na nguruwe, wakakula chakula na nguruwe.
Na wakati alipokuta ya kwamba chakula chake na nguruwe ni sawa, marafiki wote wamemwacha, wameenda, pesa zimeisha, his life became saltless and meaningless. Maisha yake yakaanza kukosa ladha, maisha yakakosa umaana. Unajua watu wa Mungu, ile sako ambayo uko nayo leo, the sako ambayo unaona karibu nawe, possibility ni kwamba hawakuangi karibu na wewe. Kile wanakuwa karibu nacho ni kile kitu uko nacho, na ile siku utapungukiwa ndio utajua ya kwamba hapa hakukuwa na rafiki. Wahenga walisema akufaaye kwa dhiki. Huyu kijana alipoangalia kando, wale ambao walikuwa wanakunywa pombe na wao hawako, wale walikuwa wanaenda katika raha na wao hawako, wale ambao walikuwa wanasaidia wakati alikuwa na mali hawako, na sasa ni kufa, anakufa njaa. Saa hii anatamani hata chakula ama maji, hakuna mtu wa kumpea. Maisha yamekuwa hayana maana, life is saltless and meaningless. Akainama na kula mabaki yaliyokuwa yanabakishwa na nguruwe. Na point ya saba tunasema at that moment he dipped in the calamity of history, akachanganyikiwa katika historia na jana, na akawa anaishi jana. Maisha ya huyu kijana yakawa yamefunikwa na giza, that he cannot see the light of tomorrow. Hawezi ona nuru ya kesho, kwa maana kama angaliona nuru ya kesho angalikuwa na matumaini, lakini maisha yake sasa ikawa ya kwamba hawezi ona hata nuru ya kesho. Akawa anaishi katika jana, anaishi katika ulimwengu wa giza, anaishi katika ulimwengu wa giza, na giza likawa kali, giza likawa kali, na akafungwa katika shamba la nguruwe. Na katika hilo shamba la nguruwe ni kusema ya kwamba hawezi tena kutoka nje ya hilo shamba, kwa maana minyororo yote na kamba zote ni hapo katika hilo shamba la nguruwe. Yeye anaona nguruwe na maisha yake ni nguruwe, kwa maana alikuwa kichaa. Kichaa ni mtu ambaye anaitwa mwenda nini? Na wazimu, alikuwa kichaa. Na wacha niwaambie watu wa Mungu, tactic moja ambayo shetani anatumia ya kuangamiza watu katika ulimwengu wa jana ni kuwafanya wenda wazimu, ili ya kwamba usione nuru ya kesho. Na usipoona nuru ya kesho, wewe hauna matumaini. Lakini unaposoma mstari wa 17, while he was deep in the calamity of history, akiwa amezama katika changamoto za jana, he came to himself, he came to his senses. Akili zake na fahamu zake zikawa sasa zimeanza kumrudia. Na wakati ambapo akili zilianza kumrudia, hapo ndipo minyororo ya utumwa ilikatika, na akakumbuka nyumbani, akakumbuka mibaraka ambayo iko mbele yake, akakumbuka ya kwamba anaweza piga hatua moja mbele kutoka katika hilo shamba la raia wa kigeni. Akakumbuka ya kwamba anaweza hama jana na atembee sasa katika upya wa kesho, tembee katika upya wa kesho. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo siku, wakati ambapo akili zake zilipomrudia, akaanza kutamani For something new. Akaanza kutamani kitu kipya. Akaanza kutamani kitu tofauti. Unajua, for all this time yeye alitamani kula chakula cha nguruwe. Hakuonekana akitamani kitu kipya. Hakuonekana akitamani growth ama progress. Hakuonekana akitamani ya relief ama kupumzishwa. He was not yearning even for revival. His life was just dipped in the calamity of yesterday. Alikuwa amejengwa katika giza la jana until he came to his senses, mpaka wakati ambapo alikuja katika akili zake, fahamu zikamrudia. Na kwa maana kulingana na vile ambavyo alikuwa, kama anakuja katika fahamu zake leo, ni kumaanisha jana hakuwa na fahamu, alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa katika jana. He was born in yesterday's calamity. Alikuwa amefungwa katika jana. Na watu wa Mungu, nataka niwaambie, it is very dangerous. Ni hatari sana kufungwa jana. Ni hatari sana kufungwa jana. Na unajua Mungu wetu, our God in the studio. Maana huyo kijana sasa ameanza kutamani kitu kingine, ameanza kuona nuru ya kesho. Kwa huyu kijana kumeanza kupambazuka. Huyu kijana ameanza kuona sasa akiwa katika maisha mengine. Huyu kijana ameanza kuona new experiences coming. Huyu kijana ameanza kusikia freedom is coming. Hata kama alikuwa katika slavery, katika shamba la huyu raia, akaanza kusikia amani ya kipekee ambayo hakuwa amesikia kwa muda mrefu katika hili shamba. When he came to his senses, he started to experience a certain relief and freedom, na uhuru ambao hakuwa amesikia tena. Watu wa Mungu, something new is happening. Kitu kipya kinafanyika. Kitu kipya kinafanyika. Biblia inasema ya kwamba tazama ninafanya kitu kipya. Tazama ninafanya kitu kipya. Tazama nafanya kitu kipya. I will do a new thing. It shall spring forth. I will even make a way in the wilderness and the rivers in the desert. The beasts of the field shall honor me, the dragons and the owls, because I give waters in the wilderness and rivers in the desert, to give drink to my people, my chosen ones. Anasema ya kwamba sasa ninafanya kitu kipya. Natengeneza barabara katika jangwa na mito katika jangwa. Wanyama wa porini na ndege wa angani watakunywa maji katika chemichemi jangwani, na watu wangu wateule wangu wataburudika katika maji yaliyo hai, anasema Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni ameamua in his creative studios, katika studios zake, God is not repairing anymore. Mungu si kurepair na repair. Unajua, our God is not in the business of repairing things. God is creating new things. Originals of originals. Unajua tunaambiwa ya kwamba you can only have one original. Unakuwa na original moja. The rest zinaweza kuwa photocopy. But our God is not dealing with photocopies here. Our God is not repairing things. God is creating lives. Mungu ni kuumba, anaumba tena. God is creating originals out of originals. Mungu anatoa original. Unajua unaweza enda na saa kama hii kwa fundi pale. Ni sasa Hii saa tutaripea. Anakuripea saa lakini unaenda nayo. Simu kama hii inaenda inawekwa labda skrini kidogo kidogo, tengeneza tengeneza kidogo. Naona kweli imeingia skrini, lakini kiangalia hiyo simu na vile ilikuwa mbeleni, unaona iko na kasoro. Kwa maana something that is repaired is not is equal to an original. Repairing iko na kasoro zake, lakini original imesimama mahali pake, haijainama, iko sawa. Na unaposoma kitabu hicho cha Isaya unakuta ya kwamba in his creative studios God is not advertising, God is not advertising for photocopies. God is not advertising that he is repairing. He is advertising for an original life. God is providing an option of a new you. Mungu anatoa njia nyingine ya wewe upya, wewe ukiwa mpya, a new you, a new me, mimi nikiwa mpya. Our God is not making things better. Mungu si kufanya anafanya mambo kuwa mazuri zaidi. Unajua unaweza fikiria kwamba God is making things better. Mungu ni kufanya anafanya mambo kuwa mazuri zaidi. Mungu si kufanya tu anafanya mambo kuwa mazuri zaidi. God is in a business of bringing serenity. Mungu ni kuleta, analeta utulivu wa milele. Completeness, ukamilifu and tranquility, na amani katika mioyo ya watu wake. This is what God is doing. Kwa hivyo Mungu si kujaribu anajaribu. God is not trying. God is not like making things better. Mungu si kufanya tu anafanya mambo kuwa yanakaa mazuri kidogo. God is in a business of bringing total completeness, serenity, tranquility in his people, ndani ya mioyo ya watu wake. God is bringing an original new you. Mungu analeta original ya mpya wewe, ya mtu mpya wewe. A free person, mtu aliye huru. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31 inasema ya kwamba but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Wanaomsubiri Bwana, they shall renew their strength. Watafanya upya nguvu zao, upya, mapya. Sasa watakuwa wanakimbia lakini hawatachoka, watatembea lakini hawatazimia. This is a promise the Lord is giving to his people, ya kwamba sasa wataenda wapande milima lakini hawatachoka, watatembea safari ndefu lakini hawatazimia. This is the renewal of strength, a rejuvenation of power and transformation. Haya mambo yanafanyika kwa watu wa Mungu, wale wote ambao wanamsubiri Bwana, wale wote ambao wanamngojea Bwana. Na mwaka huu tunapoanza, kwa maana this is the first sermon, this is the first message ambayo nawaletea watu wa Mungu. I want to prophesy to you, nataka niwatabirie leo that God is doing a new thing today. Mungu anafanya kitu mpya kwetu. Unajua unaweza kuwa haujaona nuru, unaweza kuwa maana ni kufungwa, umefungwa katika shamba la huyu raia. Unaweza kuwa chakula ni mabaki ya nguruwe katika nchi ya ugeni. Jana ni leo na leo ni jana. Haujapatana na anga ya siku nyingine jipya, a new day. Haujaona siku nyingine mpya, haujaona nuru ya siku nyingine mpya, haujaona siku nyingine mpya. You are living in yesterday, in the calamity of history.
Umejengwa katika kuchanganyikiwa kwa jana na historia. Watu wa Mungu, siku ya leo tunapofungua katika kitabu cha Lamentation ama Maombolezo, kitabu cha Lamentation chapter 3, Maombolezo 3, Maombolezo 3 mstari wa 21 na 22. Maombolezo 3 mstari wa 21 na 22. Nani amefika pale anaweza isoma kwa haraka?
Listen God my might. Therefore I have hope. It is of the Lord's mercies
It is of the Lord's mercies
that we are not consumed,
that we are not consumed,
because his compassions fail not.
because his compassions fail not. Endelea kusoma.
They are new every morning.
They are new every morning.
Great is thy faithfulness.
Great is thy faithfulness.
Amen.
We can start experiencing the faithfulness of the Lord. The new mercies, huruma za Mungu ambazo ni mpya kila asubuhi, kwa sababu ni kwa neema zake mpaka siku ya leo tuko hai, hatujaangamizwa. It is because of his mercies that we are not consumed. Kwa neema yake hatujaangamizwa. That is why we are here today. Na kama Mungu ametupa nafasi ya kusikia neno lake leo, ni kwa sababu ametuhifadhi tusiangamizwe na dunia. If you can face tomorrow, kama unaweza amuka na ukutane na leo na kesho, and yesterday didn't break you, na jana haikukuvunja, that means that yesterday made you more strong. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba jana imekufanya sasa uwe imara zaidi. If what you are going through didn't break you, it will strengthen you. Itakutia nguvu katika jina la Yesu. Na ni kwa rehema yake, ni kwa huruma yake ya kwamba sisi tunaishi, na kwa huruma zake tutaona nuru ya kesho. Na kwa hivyo watu wa Mungu, siku ya leo tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21, ni fungu letu la mwisho, sema ya kwamba and he that sat upon the throne, na yule ambaye alikuwa ameketi katika kiti cha enzi akasema, behold I make all things new, nimefanya vitu vyote kuwa vipya, ninafanya vitu vyote kuwa vipya. Na akaniambia, write, andika, for these ones are true and faithful. Haya maneno ni ya kweli na amini. Yule ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi. Nataka niwaambie watu wa Mungu, elewa ya kwamba kuna mmoja yuko katika kiti. Unajua unaweza pia kwa ofisi ya mtu fulani ukute ameketi kwenye kiti na kuignore, utoke ukiwa umevunjika moyo. Unaweza enda kwa rafiki, nyumba ya rafiki, ukute ameketi kwenye kiti na akufukuze, akuignore. Unaweza enda kwa mndeni wako ukute ameketi kwa kiti na asikupee kitu. Lakini sikiza, kuna mmoja ambaye ameketi katika kiti cha enzi, na huyo ameketi pale kwenye kiti cha enzi kwa sababu yetu. Making things new, kifanya mambo kuwa mapya. Na unajua Yohana akiwa pale katika kisiwa cha Patmos akaona kana kwamba si kweli, akamwambia, wewe Yohana, andika, andika hivi. Kwa maana John was like hesitating. Yohana ni kama alikuwa anasita kuandika, kwa maana probably John was going through hell. Yohana alikuwa anapitia mambo magumu. Actually John in the island of Patmos, akiwa pale katika kisiwa cha Patmos, alikuwa ametupwa pale katika kisiwa cha Patmos. He had no friend, he had no cousin, he had no family. Mfalme wa Kirumi alikuwa anamwangamiza pale katika kisima cha Patmos. Alikuwa ametupwa pale ili akufie pale kwenye kisima, katika kisiwa kile cha Patmos. Alikuwa anaishi pale na wanyamapori katika kisiwa kile cha Patmos. Yohana alikuwa anapita tu juu ya miamba na nyoka na kadhalika katika kisiwa kile cha Patmos.
He had nobody to respond to, nor even to ask anything. Hakuwa na mtu anaweza uliza kitu ama wa kuongea naye. He had no food nor companion. Hakuwa na chakula wala mtu wa kukaa naye. Na Mungu akamtokea katika sura ya 21 mstari wa 3 akamwambia Yohana, andika, wacha kustasta hapa, I am making things new. Nafanya vitu vipya. Na utakuta ya kwamba Yohana alipoanza kuexperience the newness of the grace of God, hata akiwa katika kisiwa kile cha Patmos, alipata more strength ya kuandika vitabu. That is where he wrote the book of Revelation. Aliandika kitabu cha Ufunuo in the island of Patmos. Rather than complaining, rather than crying, rather than he wrote the book of Revelation. Ndio tunaisoma leo. Haikuandikwa na mtu tu akiwa katika roho. Iliandikwa na mtu ambaye alikuwa anaishi katika jana. Mtu ambaye ameanza kuona upya wa maisha. He wrote the Gospel of John. Akaandika barua ya Yohana Injili. Na akaandika the three Gospels of John. First John, Second John and Third John. Na kama kuna mtu ambaye ameongea kuhusu upendo wa Mungu ni Yohana. Alikuwa anaongea kuhusu upendo wa Mungu, vile ambavyo anapenda watu wake. You can experience this new thing. Na kama Yohana, in your island, katika kisiwa chako, you can write a testimony. Uandike ushuhuda useme ya kwamba this is the revelation of the testimony of what the Lord has done. Huu ni ufunuo wa ushuhuda wa kile Mungu wa mbinguni amefanya. Tazama, nafanya kitu mpya. Mito katika jangwa, chemichemi za maji katika jangwa, wanyama wa porini waje wanywe, ndege wa angani waje wanywe, na watakatifu wangu waburudike katika maji yaliyo safi. Na, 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 na. Choristers tuwekari 73. Juu kuliko mbingu. Kaza mwendo, kwa maana hapa ni kukaza mwendo kielekea juu mbinguni, kwa maana juu kuliko mbinguni, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze. Hebu tuimbe huo wimbo. Chorister, tuwekee nambari hiyo 73. Nakaza mwendo.
Nakaza mwendo mbinguni, tuimbe. Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Juu nataka niuone utukufu hata mwisho nitaomba Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Tuombe. Baba wetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uweza wa neno lako. Juu ndiyo tunataka kupanda juu katika viwango, ukituinua tunapokutegemea. Tayari tumeanza kusikia sauti na ushuhuda wa washindi, na sisi tumeona nuru ya kesho. Sisi tumeona mwangaza wa kesho. Waliokuwa wamefungwa katika nchi za kigeni na raia wanaofuga nguruwe, tumeona nuru ya nyumbani. Tumeona nuru ya nyumbani. Na sasa tunatamani kurudi nyumbani. Turudi kwa Baba yetu, tuweze kuwa na furaha na amani, tukielewa dhamana ya wokovu huu. Sisi tuliotanga mbali tukaenda mbali nawe, tumeelewa dhamana ya kurudi nyumbani. Juu ndio tunataka. Mawazo yetu, nia zetu, kazi zetu, tufanye kazi siku baada ya siku nyingine, tukikaza mwendo, kwa maana juu ni bora kuliko dunia. Tunaomba siku ya leo ukaweze kutushika mkono, ukitupea upya katika experiences ambazo tuko nazo. Wengi wameishi katika jana, shida za jana zimekuja hata leo, hatujui tutoke hapa namna gani. Tunaomba siku ya leo tunapotoka hapa tukutane na nuru ya kesho. Wanaoishi katika jana ya magonjwa ukawape leo mpya ya afya njema. Ambao wamefungwa kwa sababu ya kukosa chakula na maisha mazito ya kukosa hata pesa ya kuwasaidia, wakaona nuru ya uhuru wa ulimwengu wa pesa. Wanaoomba uwasamee, uwape moyo mpya wa kukutumikia katika huu mwaka, wahame katika nchi ya ugeni, waingie katika nuru ya mwaka mpya uliojawa na nguvu ya uteua. Sabato ya leo, Baba wa mbinguni, ni heri juu kuliko dunia. Tushike mkono, tembea pamoja nasi kama familia ya Ambassadors, na mwaka huu utakapokuwa unaisha pia tuseme Mungu amekuwa pamoja nasi. Tuomba kwa jina la Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.